So E News Big Stories ya kwanza inamhusu Kidoa kutoka Bongo Movie. Amemwomba msamaha Mbwana Samatta, na hii ni baada tu ya kusemekana kwamba ajitegesha na kuwatega waandishi wa habari wampiga naye picha, afu stories zikazuka kwamba Bwana Samatta anatoka na Ikidoa. So hiyo imemfanya Samatta amnunie and stuff like that. So amezungumza kupitia E News na ameomba msamaha.
Kuna kitu ambacho unakijutia labda kwenye njia yako ya kuelekea hapa ulipo leo hii, unaitwa Kidoa, unafahamika. Kuna kitu hapo katikati ulikifanya ambacho mpaka leo unasema da, kwa sababu mimi ni mwanamke, ila labda ningekuwa mwanaume huenda nisingepita huko.
Kuna kitu yani nikikifikiria kinaniumiza kiukweli. Natamani hata leo hii ni muone huyo mtu, nijaribu kumueleza yani ukweli. Kuna skendo moja ilitokeaga kuhusiana na Mbwana Samatta. Yes. Yani inaniumiza kwa sababu kitu ambacho Mbwana anaamini mpaka leo mimi ndo nilisababisha, ama mimi ndo niliwafuata waandishi wa habari na kuwa, yani ilikuwa mimi na Mbwana ni washikaji, tulikuwa washikaji. Nilikuwa natembea na rafiki yake, kwa hivyo alikuwa shemeji yangu. Kwa hivyo tulikuwa washikaji, alikuwa akitoka hivi labda ametoka kucheza mpira huko nje, akirudi Kidoa uko wapi tuonane, Kidoa hivyo hivyo, unaona. Hasa kuna siku tukapanga kweli, tukatoka, tukakutana Giraffe Hotel, tukakaa tu just drinking, eating na nini, lakini hakukuwa na kitu kingine cha zaidi. Sasa kesho yake tukajikuta tupo kwenye magazeti. Unajua kipindi kile mimi nilikuwa tayari nishafanya video, nilikuwa tayari Akadumba. Hakuna mtu asokuwa anamjua Akadumba, na yeye ni Samatta. Kwa hivyo watu wakiona vitu viwili hivi lazima wawe wahisi kitu, umeona? Sasa ikatoka kwenye gazeti akanishtumu. Yani hicho kitu ndo mpaka leo kinaniumiza. Nilijaribu sana kumuelezea ni kwamba sikufanya hivi, yani sikuwa mtu wa kwanza kuwatafuta waandishi wa habari. Hakuamini. Kwa sababu tu aliamini mimi ni video vixen, sio nini, tunaendekeza sio mambo ya kiki, sio nini. Yes, yani ndio hicho kitu ambacho mpaka leo kinaniumiza kiukweli. Yani natamani tu aelewe kwamba sikufanya hivyo.
Okay. Na hampo sawa mpaka sasa kwa ufupi ina maana.
Yeah.
Oh yeah.
Ukiachana na huo mchongo, pia anasema kwamba katika maisha yake, yeah, haikuwa rahisi kufika pale ambapo amefika, japo amefanya vitu vingi zaidi. Ilifika kipindi lazima alale na muongozaji, umeona, yani madirector walifanikiwa nafasi ya kutoka. So amenyosha pia story kupitia E News. Kidoa.
Yes, nilikuwa na mahusiano na mmoja kati ya madirector wakubwa, siwezi kumtaja. Yes, akawa ndio hivyo akani,
Sasa hivi sanaa imekupatia mafanikio ambayo ulikuwa unayatamani?
of course. Yani nashukuru Mungu imenipatia mafanikio kiukweli, yani hivyo imenipatia mafanikio. Sasa hivi nalea familia yangu, namlea mama yangu, mdogo wangu. Yeah, maisha yanaenda.
Oh yeah. Na labda kuna vitu binafsi ambavyo unavimiliki kutokana na sanaa?
Yeah, vingi vingi, japokuwa sitopenda kuviweka vyote, lakini vingi kama namiliki gari. Yes, ukiachana na hapo awali.
Sanaa, shemeji hahusiki.
Yes, hiyo ni sanaa. Tofauti na hapo awali nilikuwa tu, yani mtu anakuonga, anakupa funguo, kesho na kesho kutwa anakupokonya hivyo. Lakini sasa hivi gari yangu, yani hivyo jina langu, kila kitu kwa pesa yangu kupitia sanaa yangu. Yeah. Na vitu vingine vingi kama sasa hivi na ofisi yangu ya makeup, Kidoa Beauty Empire, hivyo kwa pesa yangu ya tamthilia na vingine vingi tu ambavyo,
Tayari umeshatimiza ndoto ambazo unaziwaza au bado unaishi kwenye ndoto zako?
sorry.
Tayari umeshatimiza ndoto zako kwamba mimi nilitamani kuwa na gari nishakuwa nayo, saluni nishakuwa nayo, kitu fulani nishakuwa nacho, kwa hiyo I still relaxing here, au bado uko kwenye ndoto unaendelea?
Yani naweza nikasema niko nusu ya mafanikio yangu. Yani tayari ninaishi ndani ya ndoto yangu, lakini bado sijafika pale ninapotaka. Na ndio maana bado najituma, bado nafanya kazi kwa bidii nifike pale ninapotaka.
Unatamani kuwa nani?
Kiukweli mimi natamani hii sanaa yangu inifikishe mbali mbali. Kwa sababu mimi sijasoma, kwa hivyo sasa nikasema sitamani hata kuwa huko, sitamani, lakini mimi natamani tu hii sanaa yangu ambayo nimeihangaikia inifikishe mbali, nifike huko ambapo watu wapo. Dada zetu ambao tumewakuta kwenye tasnia huenda ndo wameiharibu sanaa na kuharibu fikra za mama zetu, fikra za wadogo zetu, fikra za washikaji zetu na hivyo yani. Lakini sanaa ni kazi, kama umeiweka kama ni kazi. Na vitu vingine kama umalaya upo tu, ni tabia ya mtu, hulka ya mtu. Lakini kama mtu unaona Hii ni kazi yangu, basi utairespect hivyo. Hivyo vingine vinakuja tu, kama ni tabia yako basi utaviendekeza.
Nataka kuwa mwigizaji lakini sasa nitafikaje kule? Labda nimtafute fulani anishike mkono. Kitu ambacho wewe hukufanya, wewe uliamua nipite huku ili nifike ninakokwenda. Sasa unamwambiaje mwanamke ambaye ana ndoto ya kwenda sehemu fulani lakini haoni njia ya kwenda direct?
Unajua kila mtu ana njia yake ya mwenyewe kufanikiwa. Kwa hivyo mimi nilipitia huko, niliamini kwamba nikianzia huko nitafanikiwa. Kwa hivyo yeye kama anaamini nikimfuata labda msanii fulani ama nikimfuata producer fulani anaweza akanisaidia, kikubwa tu atumie akili. Yes, kwa hivyo yani chochote, unajua unaweza kufanya chochote kile, mradi tu upate unachokitaka, mradi ufanikiwe. Njia ziko nyingi, huwezi ukasema tu eti kwa sababu Tima alianzia huku ngoja na mimi nipitie huku. No. Huwezi jua Mungu kakuandikiaje. Pengine ukimfuata msanii ndio moja kwa moja atakushika mkono, utakuja kuwa ndani ya ndoto yako. Never know.
Sawa, sasa 2020 sasa hivi umekuwa moja kati ya wadada ambao umekuwa kwenye kipindi cha E-News kwa ajili ya kuwahamasisha wanawake wote. Ni nini wito wako ambao unautoa kama mtu maarufu, lakini kama mtu ambaye tayari uko kwenye nusu ya ndoto zako? Kwa wale ambao wanakutazama ambao huenda hawajafika nusu au hawajaanza au bado ndo wanafikiria kwamba waanze ndoto zao, nini wito wako kwa ufupi?
Wasiogope kujaribu. Wasiogope kujaribu na hivyo kama kitu unapenda, usiogope kujaribu, fanya hivyo, usihofie mtu atakwambia nini, atakucheka, atakufanya. Yaani focus kwenye kitu ambacho unapenda. Yes, utafanikiwa.
Bila kujali kwamba wewe ni nani.
Yeah, bila kujali wewe ni nani, bila kujali una elimu kiasi gani, bila kujali vyovyote vile. Unaweza ukaingia kwenye sanaa hauna elimu, lakini mwisho wa siku ukajiendeleza mwenyewe kwa hicho ambacho umepata kupitia sanaa, then ukaja.
Unachoamini ni kwamba kila mwanamke anaweza kufikia malengo ya kile ambacho anakifikiria?
Yeah, naamini. Naamini hakuna kitu kinachoshindikana chini ya jua. Kwa hivyo kama kuna kitu wapenda, lazima utafanikiwa.